Wasiwasi kwamba adui watakupiga kwa wapi. Sasa jamaa, mnajua, mnafahamu topito. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa zamani, ngozi za ngamia, kiliwekwa chuma kilichotengenezwa, alafu kilizungushwa kikarushwa kupelekwa pale alipokuwa amesimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La wabaya tu. Katada ndiyo kilianza kumpiga, alipigwa kwenye jicho Katada, kile chuma kilichimba jicho likatoka nje, likatoka nje linaning'inia. Mtu Katada aligeuka akamwambia, ya Rasulullah, haya ndiyo mambo niliyokuwa sipendi ya kufika wewe, nimejitolea kwa ajili ya hilo. Mtume alimvuta Katada akamweka kifuani, alafu akashika mkono. Haya ni kwa mujibu wa Muhammad ibn Hishami, Sirat ibn Hishami, mabwana, juzuu ya 6, mkienda kuangalia mtayakuta hayo. Alishika lile jicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui kama unaamini haya maneno. Alisema bismillahir rahmanir rahim, jicho likarudi kama lilivyokuwa. Lakini sasa kwa tukikwambia habari hizi unakuwa of course, pale sasa kulikuwa kuna theater gani? Unaamini hawa mtu akikwambia huyu amesomea Ujerumani huyu, anaweza kutoa jicho akaweka kwenye sahani alafu akalirudisha. Of course, yeah, mtoto wa nani huyu? Si mtoto hapa hapa mtaani. Huyu ni bingwa kwa macho, hapana mchezo. Mtume tunasema haya kwamba alilirudisha jicho la mtu kwa bismillah na likakaa sawa. Unakubali? Sina kuuliza, mbona unyamaza kimya? Ndio nyinyi hawa mnakaa na wasiwasi. Una wasiwasi na mtume wa Mwenyezi Mungu kama hawezi kufanya hayo. Sasa mtume kamkumbatia Katada, halafu akaanza kusema walladhi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa mali, na apa kwa yule ambaye amenituma na nafsi yangu iko mikononi mwake ni Allah, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani yoyote katika nyinyi, hata akuna habba ilayhi min nafsihi wa mali, mpaka awe ananipenda mimi kuliko nafsi yake na mali zake, kama alivyonipenda Katada. Huo ndio ulikuwa mchango wa Katada, kutolewa jicho kwenye nani. Sisi tunafanya nini? Mchango wetu ni nini katika uwanja wa Kiislamu? Leo tumekuja hapa, angalieni huu msikiti kina Ali Hamisi waliojitahidi ndio hapo. Mwaka jana tulikuwa na amiri wakati, wamejitahidi hapo. Madirisha hayo yanatakiwa kufanyiwa finishing bado, huku chini haya, huko ceiling board bado. Na nyinyi kesho tunamaliza ijitimai, tunaakhirisha ijitimai, si ndio amiri? Watu wanaondoka. Sasa nani ambaye atakuwa Katada kwa dakika mbili hapa sasa hivi kwamba mimi inshallah, hatuwezi kukwambia kwamba wewe chukua upinde, wewe chukua hii, tutaona ajabu. Sasa wachena maamiri imekuwa namna gani? Karatasi, kudhamini karatasi, karatasi yenye sura ya mtu, karatasi yenye sura ya mtu, shilingi 10, 10,000 kwa Kitanzania, sijui 500, 1,000, 2,000, 5,000 basi. Na ukiangalia ile noti yenyewe nyekundu, yani mtu hata kuitoa hadharani kuangalia, si karatasi, lakini hawezi kuitoa hadharani hivi, anatoka ufichu kwanza, anaangalia hivi. Hata kama anataka kutoa, akiziona kwamba ziko nyekundu tupu, ananong'ona na jirani yake, bwana una jero hapo, utakupa baadaye. Hiyo ni sadaka anataka kutoa msikitini. Angalia wenzako kina Katada, jicho. Alafu na mtume alimwambia nini? Sasa mkao huu, halafu tukimaliza zoezi hilo, sisi wote tutasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na ndio itakuwa dua yetu ya mwisho kwa kuweka nia Mwenyezi Mungu awasaidie ndugu zetu Palestine. Semeni amin. Tutasoma alam tara kaifa faala rabb. Si mnaikumbuka hii? Si alikuwa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipotaka kuja kuivunja Al-Kaaba yalikuwaje mambo? Warsala alaihim tayran ababila, wa arsala alaihim tayran.
Tena hawa ndege mbayuwayu wale wamemeza vijiwe, wameweka vijiwe vidogo, lakini akidondoshewa tembo inakuwaje? Kaasfin, yani kama nyasi zimetolewa zikatafunwa alafu zikatemwa. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake, wale wabaya wanaofanyia dhuluma wa Palestina, insha Allah, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, awafanyi hivyo kama ashabil fil. Lakini naomba dua hapa na nyinyi wote muitikie, tuiombe pamoja, mnanielewa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe kama hutaki kusoma shauri yako utajua wewe mwenyewe, lakini mimi nakwambia sema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna hadha minka wa ilaika. Sasa maana mimi hii dua imekaa hivi, kwa jina lako Allah. Ewe Allah, inna hadha minka, hii nilionayo nini? Pesa kwenye simu, kwenye wallet yako, kwenye mfuko wa kanzu, suruali, kwenye boksa yako, kwenye bukta ninayo, minka, nimeipata kutoka kwako ya Allah, wa ilaika, sasa nairudisha kwako. Na kila mmoja atakaposimama hapa, tunakwenda kwa nidhamu bila vurugu. Wewe simama kama unajua Mungu ndio kakupa. Tuachie hapa maamiri warekebishe. Kuna vitu wanataka kuweka hapa. Hapa panataka kuwekwa na shule, panataka kuwekwa na kituo cha afya hapa. Sasa mtu asinyanyuke tu basi, ngoja wasema watu wana wasumbufu. Kama una nia hiyo, kaa, usiitoe. Mungu sio maskini, atatupa Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine, na wewe yako ataitoa Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine, na thawabu utapata. Na ngapi umepoteza wewe? Umetoa mangapi mamilioni na malaki na makumi mangapi umetoa, umewapa watu hawakukushukuru wala thawabu hukupata na wamekulaumu. Urongo? Hao wenye magari nyinyi hao niendesha gari. Mara ngapi umesimamishwa na trafiki? Msikitini umeacha kutoa sadaka, unafika pale unampa sadaka trafiki. Ndio anakupiga mkono namna hii. Alafu yeye anakuonyesha kau. Wewe ulikuwa na haraka msikitini. Sasa haji sasa pale. Hiyo trafiki. Akija pale anasema lete leseni yako. Unaanza sasa pande. Sasa unajua nilikuwa na wahi kidogo au nilikuwa na wahi kidogo hapa sasa. Wewe bana, tafadhali. Angalia, anakuonyesha umekwenda spidi ngapi hapa. Wewe jui kama kuna sasa nakuandikia, ukiandikia 30 au 60, sasa unaona kwa nini ufanye hivyo? Unajikakamia, unaangalia ile nyekundu sasa ufanyeje sasa? Alafu unajifanya eti unasoma gazeti, unakwenda pale na mwambia afande, leo umeona gazeti ya leo? Ndio ujanja, ndio maisha yaliyopo. Unamkabidhi, anakuambia nenda. Huko umetoa shilingi 10,000 barabarani, msikitini umeacha shilingi mia ngapi? Umeacha shilingi mia ngapi? Uliona tabu kuichenji ile kwamba watachukua yote. Umemwomba rafiki yako, akamwambia nitakupa baadaye wewe 500 hapo. Unaona kuna jelo hapo. Basi sasa anayejua kapewa na Allah amwambie Mungu hivi, ya Allah, hii ndio nilionayo, wewe unanijua mimi ninayo hii 110,000, mimi ndio bajeti yangu ya Allah, naitoa kwa ajili yako, naitoa baadhi kwa ajili yako, na mimi matatizo yangu na hivi biashara zangu na mimi na maradhi na ugua na uguza, ya Allah, kupitia sadaka yangu. Fanya kama alivyofanya Ibrahim alayhi salatu wassalam. La yanalu Allahu luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Haimfikilii Mungu, havifiki mihanga, damu wala zile nyama mnazochinja alizoamrisha kuchinja nyinyi kutoka kwa suna ya Baba Ibrahim alayhi salatu wasalam. Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikiria Allah ni unyenyekevu wenu. Sasa sisi tunakwambia Si, hatuna Mungu hana haja na hiyo karatasi yako, hana haja na hiyo silver yako, anataka kuona moyo wako, je, unamtii vipi Allah katika hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa simameni hapa, kila mmoja asimame, alete, arudi akae hapo alipotoka. Shika, lakini unakuja unanuia sasa mambo yako. Wazee, mimi nimeshacheza nani namba yangu. Sasa nimewaletea kwenye penalty box, kufunga magoli mnashindwa. Sasa weka hapa, weka hapa chini. Kila mmoja. Kila mmoja wewe nyanyuka, unakuja unaweka, alafu unarudi unakaa. Tunafanya ile nani alamtara, alafu na kesho amiri tutamalizia tena inshallah katika kuagana na umma. Haya, simameni jamani, hata kama nyinyi wewe hata kutuletea hela ya Kenya na Uganda, si benki zipo, tutakwenda kubadilisha. Wewe lete dola, tuletee riale, lete, unaona nani hii, lete, lete tu shilingi ya Kenya, lete, tutakwenda kubadilisha benki kila siku zipo bana, sio tu wanakuonyesha kabisa. Wewe unaweka huko, mnaweka hapo. Tulikuwa tunatafuta amiri, tulikuwa tunatafuta hii ijitimai ingepata, tungepata kama 10 milioni, milioni 10 ndio ingekusaidieni nyinyi kuweza kukarabati hivyo vitu vingine kukamilisha kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu. Na hivi natoa wito, maamiri wako hapa, mnachukua contact zao, namba zao, unasikia, mnachukua. Na nyinyi kina mama fanyeni hivyo huko sasa hivi, kila mmoja anuie kivyake aweke, alafu atakuja amiri hapo mlangoni, maamiri watamchagua wenyewe aje achukue. Unarudi unakaa, yani unanuia shida yako bwana, unanuia shida yako bwana kwenye sadaka hii. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi sina ya kutoa, ndio na hii shilingi 100 hiyo ilete kubwa sana mbele ya Allah, kutokamana na yakini yako. Hata kama una hela, una pesa, wekeni hapo. Wekeni hapo. Wekeni hapo. Simameni kwa ajili ya Allah. Na wengine ambao wallahu fadhala ba'dhukum ala ba'dhi fi rizqi. Kuna wengine wana riziki kubwa bwana. Hawawezi. Kuna wengine wana riziki kubwa. Mtu anaweza akasema mimi nitatoa milioni, utafanyaje? Wewe njoo uchukue contact number kwa hawa maamiri. Utawaletea, utawatumia. Si ndio amiri? Siko namba, account namba zipo. Waje. Unakuja unachukua, ongea na maamiri hapa. Amiri Kasim yuko wapi katibu? Hayupo. Haya. Saa 10. Basi waendelee kuchukua na kama mtu anayo kwenye simu hela. Hapa hapo wapo mawakala wanatoa. Wekeni. Tukamilishe wote, tukamilishe alafu ndio. Sawa amiri, simama hivyo Sheikh Hamisi, wafanyie wepesi au jamaa waweke kwa ajili ya Allah. Alhaji salama. Haya, inshallah. No? Sawa. Basi hata kwa kina mama. Jamaa kurasikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi kama tumenani tukae, tutasoma sura mbili. Tusome sura Inshirahi kwa pamoja. Hii sura Inshirahi kwa pamoja. Hii ni kwa sababu ya sadaka tulizozifanya. Na hii ni kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atuondolee mizigo. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sasa nafikiri mnaifahamu kisa cha hii sura. Ni mtume anatakiwa kwenda subhana, basi pole babu, pole bwana, imeng'ang'ania. Anatakiwa na Isra na Miraji. Kwanza natolewa vitu, tumwambie kila aliyetoa sadaka tusome hiyo sura, Alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho. Hii itakuwa ni dua ya kumshukuru Allah na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika matatizo yetu na mizigo yetu, atuondolee mizigo tunayojua na tusiyoijua. Maana kila mmoja hapa na mizigo. Ukianza kueleza, hebu wewe, hebu simama hapo kwenye mic, eleza shida zako za maisha yako nyumbani kwako, tutakimbiana. Tutakimbiana. Mwingine anasema la, huyu bana, kumbe afadhali mimi bana. Hivi wewe kuna dhambi zingine umezifanya kwa siri siri, unaweza kumwambia mkeo? Unaweza kumwambia mkeo? Kuna dhambi zingine umezifanya, unapiga kimya. Sasa hapa kwa Mungu unamwambia, ya Rabbi, kwenye sadaka yangu ina Mwenyezi Mungu unistiri, uniondolee mzigo huu. Mungu anafanya. Alafu tukimaliza hiyo tunasoma Alamtara mabwana, tutaisoma kavukavu. Unanielewa? Nieleweni hivyo hivyo. Na mwenye kutaka kudadisi maswali wewe usisome, acha, kaa kimya. Wewe unasema Alamtara ya nini? Ndugu zetu wamekufa, wanakufa na nyinyi mnajua kwamba wanadhulumiwa wale sana. Wewe mpaka wasuko Waislamu bwana wanasema yule rais wa Korea Kaskazini kiduku nani Putin anazungumza, jamani, hawa wapeni haki yao. Sio kukandamiza watu. Wewe nchi ya kwenu alafu inagawanywa katikati hivi, watu wanakaa katikati, mnawekwa huku unawekwa huku, Gaza na West Bank. Unaona waliofanywa, kwa sababu wakiwekwa pamoja hawa wana nguvu sana, watatupa shida, wagawanyeni hivi. Sasa huyo bwana mkuu anasema warudi, wapeni kama ilivyo mipaka yao. Wanazungumza hivyo watu wa ulimwengu mwingine. Wewe Muislamu umekaa tu msikitini na unasema inshallah Mungu atawanusuru, atanusuru. Wewe unatakiwa utamke kumwambia Mungu. Sasa wanasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho kasu makul, tunatawanyika, hakuna nani tena kuomba dua nyingine hapo. Hiyo hiyo itakuwa ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.